Msikilize kocha alafu baadaye mashabiki.
Tujue nafasi gani ambazo hawakuzitumia. Mwalimu Hemedi Morocco
Med Morocco.
Bado hatujawa makini, lakini tunahitaji kuwa na matured players, especially concentration. Kama ambazo goli zimefungwa zile ni swala umakini tu kwa wachezaji wetu. Mimi nafikiri times zilipokuwa zinaenda wamepoteza umakini, ndio maana nimesema quality imeamua mechi. So ukilinganisha wachezaji wetu na Congo more advanced, kitu ambacho kimeonekana affection na wao wameamua matokeo kwa individual. Kwa hivyo nafikiri kuna swala la kuongeza umakini wa tunacheza mpira in 90 minutes zitimie. Nafikiri umeangalia wewe mwenyewe umeangalia mechi, sio? Tulikuwa tuko vizuri kwenye tactical. Definitely tulikuwa tuko vizuri mpaka time ambazo tunafungwa goli timu ilikuwa inacheza katika mpangilio mzuri tu, lakini mimi nafikiri hakukuwa na tiredness ya hivyo, sio? Kulikuwa kuna kupoteza umakini, ndio kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kikubwa, especially 10 minute end of the game tulipoteza concentration, kaona tunacheza kama tuko mazoezini tu. Nafikiri ndio kitu ambacho kilileta athari kubwa. Kwanza mimi naamini kila mmoja akacheza vizuri, sio? Katika wachezaji wetu wote ambao watatu substitute walioingia wamecheza vizuri, sio? Sijaona mchezaji ambaye hakucheza vizuri, kila mmoja alifanya kazi yake kadri ambavyo tumempa maelekezo. Kwa hivyo mimi sisemi labda sijaona miaka kuna mchezaji labda hakucheza katika kiwango kikubwa. Kwangu mimi kila mmoja, that's why nimesema performance nzuri as a team in general.
anasema mwalimu umakini.
Umakini tu, lakini performance ilikuwa vizuri na timu ilipoteza concentration yake 10 minutes za mwisho. Na hizo ndizo ambazo hata Anwar alikuwa anazungumza hapa kwamba angalia goli la kwanza limefungwa dakika ya ngapi na goli hilo la pili limefungwa dakika ya ngapi, na mfungaji mind you kwamba ni mtu ambaye alitokea benchini. Kumbuka ni nguvu mpya.
Bwana.
Sawa eh?
Mashabiki wanasemaje?
Twende kwa mashabiki hapo. Angalia kuna mashabiki hapo Maulid.
Sioni haja ya kumtuhumu kocha Morocco. Morocco mtamuonea tu hii nchi ya Tanzania. Kwa hao wachezaji wetu waliokuwa nao, hata aje Pep Guardiola hatuwezi kufanya lolote. Lakini kwenda kupeleka ushindani kwa timu zetu hizi hapa hakuna. Na kitu kingine, unaweza kutuhumu wachezaji. Clement Mzize unayemuona ndio huyu ndio Mtanzania huyu sasa. Sio yule wa Yanga. Yule wa Yanga ana watu wa maana. Hawa unamwona Mudathiri haya huyu. Huyu Mudathiri haya ndio Mtanzania huyu sasa. Huyu ndio mpira wake huu. Ila wakiwepo kwenye vilabu vyao ambavyo ni bora, Simba, Yanga, hawa wachezaji wetu wazawa wanacheza eneo dogo sana kiwanjani. Unaweza ukaona wanatumika, wanafanya kazi kwa ubora mkubwa sana. Kwa sababu gani? Wamezungukwa na watu bora. Wewe unataka kuniambia leo Mzize amezungukwa na Kaziki, Pacome, si Chama, sina angefanya hivi? Hakuna. Ndio maana nakwambia huyu Clement Mzize ndio yeye sasa. Sawa, ndio quality yake ilikofikia.
Huyu Fei ndio yeye.
Ndio yeye sasa, huyu Feitoto sasa huyu. Huyu ndio Feitoto mwenyewe. Lakini mtia Yanga Afrika pale. Anakwenda kufanya kitu gani? Unamwona anazura zura tu uwanjani. Ndio maana nikasema hakuna haja ya kulaumu, ni ya heri kwa sababu tuna viongozi wa serikali ambao ni wasikivu. Tupambanie tupate mfumo sahihi. Timu yetu ile bora. Nini kifanyike? Hakuna kona, hakuna kona. Tashangilia Simba na Yanga. Ukitazama hata dabi za miaka hivi karibuni zimekuwa bora kwa sababu wachezaji wa kigeni wengi ambao wenye ubora kutoka mataifa ambayo yameendelea. Sio unaniona ninachosema? Dabi za miaka ya nyuma butubutu tu. Za hivi sasa, wewe shuhudia Jumamosi utakuja kuniambia.
Hata giza lingekuwa nene vipi haliwezi kuzima mwanga wa mshumaa. Ni kwamba tumepoteza mchezo wa leo, ni mchezo wa pili mfululizo tunapoteza kwenye kundi, lakini yote kwa yote matumaini ni makubwa kwetu. Tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo unaokuja. Naamini mchezo unaokuja iwe afe kipa afe beki, lazima Taifa Stars tupate matokeo. Mimi naamini Kongo ni timu ambayo ilikuwa imetuzidi kwa kila hali. Tukija mchezo wa leo tukiwa na tumaini kwamba tunaweza kupata matokeo, lakini katika ukiongelea football kiuhalisia ni kwamba Kongo walikuwa wametuzidi pakubwa. Kama tungepata draw ama tungepata sare ingekuwa alhamdulillah kwetu, lakini kupoteza ni sehemu ambapo wengi tulitarajia, lakini kwa sababu ni timu yetu hatuwezi kuja uwanjani tunaenda kupoteza. No, tunakwenda kushinda. Tumepoteza tunakubali. Kongo wametuzidi pakubwa sana, lakini tunasema hivi, michezo miwili iliyobakia dhidi ya Guinea, dhidi ya wale wa Ethiopia. Eh bwana, mimi nakwambia litakufa jitu hapa kwa Mkapa. Lazima tupate matokeo ya ushindi kwa namna yote. Lakini kingine mimi cha kuwakumbusha ndugu zetu, yani viongozi wa soka Tanzania na viongozi wote mfano wa TFF kwamba tuongeze hamasa kwenye mechi hizi.